Katika maisha yako, lakini maamuzi ambayo yatakuweka katika mahitimisho yaliyo mazuri. Maana uchaguzi wangu na wako ndio naamua ni upande gani unasimama, lakini kwa uzima au kwa mauti, ni uchaguzi wako ndio unaohitimisha. Mchana leo kwaya ikiwa inatupatia wimbo wa pili, wimbo wa tafakari katika maisha yetu ya kiroho. Huenda wewe si Mwadventista Msabato, lakini umekuwa ukisikia jumbe hizo takribani siku 14. Leo tulikuwa tunahitimisha na umeelewa, unatamani kutoa maisha yako kwa Yesu. Ni nafasi yako sasa rafiki, piga hatua hapa mbele kwa ajili ya kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nikutie moyo tu, piga hatua mbele. Lakini huenda unatamani kujitoa, lakini pia unaogopa changamoto ambazo zitakupata. Huenda utatengwa na familia, lakini huenda utatengwa hata na ukoo. Nikwambie tu, Yesu ambaye unajitoa kwake hatakuacha, atakuhudumia kwa habari ya mahitaji yako, lakini atakuhakikishia pia kwa ajili ya ustawi wako hapa duniani. Lakini habari njema ni kwamba pia yeye atakualika katika ufalme ujao, katika ule mji ambao tumeangalia kwamba umeandaliwa wale wanaompenda yeye, wewe pia utakuwa miongoni mwao. Mchana leo nikutie moyo tu ya kwamba usonge mbele katika mikutano hii. Piga hatua, piga hatua, piga hatua tu rafiki, usonge mbele, uungane na kundi zuri hili la watu waliotoa maisha yao kwa Yesu, wakiamua kumpokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yao. Rafiki, usisite, kwa sababu adui anafahamu vizuri. Unapositasita unampatia fursa nzuri ya kuweza kukuafifisha na hatimaye kukuondoa kabisa katika uwepo. Unaposikia sauti ya Roho Mtakatifu kinong'ona ndani ya nafsi yako, katika fahamu zako, tafadhali usimzimishe. Mwambie hata aliye karibu naye akutie nguvu, usonge mbele kwa ajili ya kutoa maisha yako kwa Yesu.
Machozi yote
Wakati huo ikiwa wainjilisti wapo katikati yetu, wasaidieni watu kupiga hatua kwa maamuzi ya magumu, maamuzi ambayo yanaamua hatima yao katika mauti au uzima.
Mwokozi
Watieni watu moyo wapige hatua mbele tunapoenda mwisho kabisa mikutano hii. Tunapoenda katika mihitimisho ya mikutano hii, rafiki, nikutie moyo, piga hatua mbele. Leo hatutakuwa na wito wa kufumba macho, kwa sababu leo tunatangaza vita ya wazi ya kwamba lazima mtu akiri na kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akimkiri mbele za watu. Maana Yesu anasema yeyote atakayekiri mbele za watu na mimi nitamkiri mbele za Baba yangu na mbele za malaika. Kwa hiyo jivike tu ujasiri, piga hatua hapo mbele wakati kwaya inapokupatia wimbo wa pekee unapohitimisha mikutano hii.
Tukipita kwenye kila sayari na ya saba
Piga hatua tu rafiki. Tutapita na tutasafiri kwa siku 6. Siku ya 7 tutawasili mbinguni, na hapo tutamwabudu Bwana.
tutaketi pamoja na Bwana.
Wimbo makini kabisa ukitupatia tafakari juu ya maisha yetu ya kiroho.
Tutapaa mawinguni tukipita kwenye kila sayari na ya saba twawasili, tutaketi pamoja na Bwana.
Huenda wewe ni Mwadventista Msabato, umefikia wakati fulani katika safari ya maisha, umerudi nyuma na leo unatamani kutoa maisha yako kwa Yesu. Wito bado ni wako sasa. Tie moyo, piga hatua mbele, utoe maisha yako tena kwa Yesu. Maana hata hivyo haijalishi unaanza vipi safari, lakini vile unavyohitimisha hiyo ndio ya msingi zaidi.
Tutapaa mawinguni tukipita kwenye kila sayari
Unahitimishaje safari yako? Mchana wa leo piga hatua pia mbele, utoe maisha yako